Ehe, Mawili. Waswahili wanasema itika wito, kataa vitendo.
Kweli kabisa Sweet Nay. Wahenga hao hao walisema mficha uchi hazai.
Sawa sawa, na mimi bila kusita nimeitikia wito. Sweet Nay, kama ilivyo hiyo methali ya mficha uchi hazai, hata mimi ndugu yako nimeshindwa kuficha uchi na sasa nataka kuzaa. Mawili, una maana gani? Au unataka kusemaje? Hebu kuwa muwazi ili nipate kukuelewa vizuri. Nisikilize Sweet Nay, tena ufungue masikio yako upate kunisikiliza vizuri, upate kusikia haya ninayokuambia. Moyo wangu umeishiwa nguvu, nashindwa kuendelea, safari imenishinda kabisa, nimeshindwa. Nahisi moyo wangu unakufa ganzi, natamani hata kufa. Mazito, maana sijajua unataka kusemaje, wala sijui ni kitu gani kimekusibu. Nahisi mwili wangu unasinyaa kidogo kidogo. Usizunguke ndugu yangu, we nieleze nini kimekupata. Yaani siwezi tena kuogelea, maji yamenifika shingoni, nazama kabisa. Mawili, ukiendelea na huo usemi wako bila kuniambia kilichotokea, siwezi kukaa hapa niendelee kuangalia ukiumia. Siwezi. Bila kuniambia kilichotokea au kilichokukuta, naondoka. Siwezi kabisa kukuona ukiwa na hali hiyo, siwezi. Sweet Nay, mi ndoa yangu imezama tena, imeingia mdudu mwekundu kachanganyikana na mdudu mweusi, kiasi kwamba kiza kimetanda kwenye nyumba yangu. Simuoni kabisa hata huyo mume wangu. Ndoa yangu imeelemewa, kiza kimejaa, kiza kitupu. Pole sana kipenzi changu, naelewa maumivu yako, maana mimi ni mwanamke pia. Lakini Mawili, ni kitu gani kilisababisha yote haya? Kuwe na sababu gani? Mwanamume tu kaamua kubadilika, hakuna sababu yoyote? Hapana, hapa kuna sababu. Kama sio wewe kumbadilisha, hawezi kubadilika tu ghafla. Lazima kuna sababu iliyomfanya akabadilika. Kama sio marafiki wasiokuwa sahihi, basi kuna makundi. Amini haya ninayokuambia. Nampenda sana mume wangu, na wewe mwenyewe unajua. Nawezaje kufanya ujinga huo? Nijitese mwenyewe? Watoto wangu je? Hapana, sijafanya huo ujinga hata siku moja, na sijawahi. Sasa niambie, tatizo ni nini, ili tuweze kulitatua hili kwa pamoja, eh? Au kuna vitu ulikuwa unamfanyia umeviacha, ama unafuatilia simu yake na kukagua vitu vyake vilivyomo kwenye simu. Kama sio hivyo, hebu niambie ili tuweze kuliweka hili sawa kwa pamoja. Hapana, sina tabia hizo kabisa. Sijawahi kukagua simu yake, sijawahi kusoma meseji zake, na wala hata ikiita sigusi wala simu, mpaka aje mwenyewe ajiangalie simu yake na anaitumia. Wewe unanijua. Tatizo hataki nifanye biashara. Hapo ndo tatizo lilipoanzia. Hataki kufanya biashara kwa nini? Wakati ni vizuri kufanya biashara, usiwe mwanamke tegemezi. Mnaweza kusaidiana kimaisha na mambo mengine mbalimbali. Hataki kabisa nifanye biashara. Nakumbuka hiyo siku nilienda zangu boma, nikachukua nguo zangu za mtumba na viatu kidogo, nikaenda huko bondeni kuzungusha. Ile siku nilikutana na rafiki yake, nahisi atakuwa alienda kumwambia, maana alivyorudi tu akasema maneno mengi sana, na pia akasema unanidhalilisha, unanitia aibu kwa marafiki zangu, naonekana kama mimi simjali mke wangu wala watoto, unazunguka zunguka ovyo tu barabarani. Toka hiyo siku hadi leo anarudi usiku, anachelewa, saa nyingine yani hali kabisa chakula ndani, huwezi amini. Hiyo ndo sababu, sina sababu nyingine. Pole sana. Kuna baadhi ya wanaume wako hivyo, Hawajui kuna kuumwa au kushuka kiuchumi. Na ukimwezesha mwanamke umekomboa familia nzima. Unaisha huu mwezi wa kwanza wote huu tunaelekea wa pili, hajanigusa hata kidogo mwili wangu, huwezi kuamini. Nimejaribu kumgusia ada ya watoto, mwalimu alipiga simu hakupokea. Nilivyoenda shuleni nadaiwa ada. Nilivyokuja kumwambia hilo swala, alichonijibu, wewe ni mfanyabiashara, siku hizi unajishughulisha, unahangaika, kwa hiyo hata hiyo ada ya watoto wako unaweza kulipa. Ndio kitu alichoniambia, unaweza kulipa. Hebu niamini, anaongea na simu usiku kucha, yaani anarudi amelewa. Afu isitoshe hivi ninavyokuambia, hata ule msingi niliokuwa nautumia umeisha kwa kula na kulipa ada za watoto na kupeleka na nauli za watoto shuleni. Maana sasa asubuhi mara uwafate mtihani, hapo nibaki mtupu, sina chochote ndugu yako hapa. Makubwa tena makubwa mno. Yaani mwanaume anayejitambua hafanyi ujinga huo. Ilitakiwa yeye ndo awe sapoti yako kubwa. Pole sana mama wawili. Mwenzangu, yani hana huruma hata na watoto wake. Hajali wala haelewi. Hivi ninavyokuambia leo watoto hawajaenda shule kabisa. Nimekosa nauli. Hawajaenda. Tafadhali, tafadhali Sweet, naomba unisaidie. Mwenzako nimeshindwa. Yaani hapa nilipo nimeelemewa. Sijui hata nini nifanye. Ndio maana nikaona bora nikutafute wewe ndugu yangu unisaidie mwenzio. Watoto wapo nyumbani. Sana sana, hebu niambie, hivi usiku huu mimi nitawalisha nini watoto? Nitawalisha nini watoto? Pole sana mama wawili. Usijali kabisa. Hapa kuna vitu vya kufanya tena virahisi kabisa na mambo yatakaa sawa. Nakwambia hutoamini. Yaani vyepesi, vitu vya kawaida, yani kwa mwanamke ni vya kawaida na mambo yatanyoka kama lula. Ni vitu gani hivyo switi? Yaani lolote lile mimi niko tayari kufanya. Hata kwenda kwa sangoma niko tayari, imradi tu ndoa yangu itulie. He, wewe kwa nini kwa sangoma? Eh? Na kwa nini umewaza sangoma? Oh. Hapana. Hapa sangoma ni wewe mwenyewe. Kuna vitu vidogo vidogo huwaga tunavisahau sana na wanaume wanavipenda. Hivyo itabidi uvianze leo leo. He, wewe ni mambo gani hayo? Mbona pandie pakonoga? Eh? Ha. Sweetie, mimi niko tayari kuanza hata sasa hivi. We niambie ni vitu gani hivi vinavyotakiwa. Hebu kwanza nikae vizuri nikusikilize ili yaniingie vizuri. Tena kaa vizuri na unisikilize kwa makini haya ninayokuambia. Sawa mama, twende kazi. Wewe tena. Kama ulikuwa unanuna, anza kucheka. Kama ulikuwa umkaribishi, anza kumkaribisha. Na kitu kingine, usafi uanzie bafuni, jikoni, sebleni, chumbani. Oh. He? Sutirei. Ha. Ha. Hapana kwa kweli. Ha. Oh. Ah. Yote tisa. Huko chumbani wakati wa kulala. Sio mara ho night dress, mara ho sijui kitenge, sijui nitaka nilale na kipenzi kifupi fupi. Ah. Lala kama ulivyozaliwa. Kama ulivyozaliwa, maana huyo ni mumeo na nyinyi ni mwili mmoja. Jiachie kwa mume wako, yaani jiweke kwa mume wako. Uko mtupu, unatembea chumbani, unaenda unarudi, hujavaa chochote, unakuja kitandani unajitupa.
Hiyo umenielewa wewe? Sasa tena najipendekeza. Aka mimi sitaki kupigwa kwa kweli. Sitaki kupigwa. Ah. Akupige nani bwana wewe? Hapo ndo mnapofeliji. Kote ushindani tu. Ajihudumie. Sitinei, usiseme hivyo bwana. Mimi nitakusikiliza. Nitajitahidi yani kukupa masikio yangu nikusikilize. Hapo ndo tutaenda sawa. Kinachotakiwa unipe masikio yako na unisikilize.
Sawa sawa sweet. Sweet sweet. Haya, nipe hayo mambo.
Ehe. Sasa hapo mkishalala pale kitandani, hakikisha unamsogelea unamsogelea hapo, yani uko uchi wa mnyama unamsogelea, yani tako unakisha tako linamgusa, yani unamsogelea tako linamgusa, huku unajigeuza geuza, yani kama unataka kufikia huko. Upo mwali wangu, na akitaka usimnyime, yani usimnyime, unageuka taratibu taratibu, unamgeukia. Shika ile maiki, ukishika ile maiki shika vizuri, sio ukaze hivi kama unataka. Tatizo lenu ndio mnakaza. Mkono wako unaweka unakuwa soft and line line, unashika taratibu, unapanda unashuka, afu unachukua ulimi wako ule unaingiza katikati pale kwenye lile tundu la katikati. Dada upo, unachezesha ule ulimi pale katikati taratibu. Ndugu yangu, unanielewa nachokwambia? Ehe, huku mkono wako mmoja ukiwa unamgusa mgongoni, yani unapanda unashuka, unapanda unashuka, lakini huku unachezesha maiki. Unanielewa? Sasa atakuwa ni mwanaume gani asipende hayo mambo?
Ha? Sweet. Yaani nichukue ulimi wangu niweke kwenye hiyo nani, umesema nishike nani niweke ulimi we sweet, hapana bwana, yani ulimi wangu niingize kwenye hiyo nani katikati ya. Ninafanya vyote wewe vyote sema. Lakini hiyo ya kuweka ulimi kwenye hiyo nani?
Sasa kuwa mbishi. Endelea kubisha hivyo hivyo. Na kisha mwaga hayo machozi yako, endelea kulia.
We sweet, hapana. Yaani ulimi wangu niingize kwenye hiyo nani katikati ya.
Endelea kulia. Mimi naondoka zangu. Na hiyo nimekupa kwa ufupi tu. Yaani hapo ni kwa ufupi, sijamaliza. Ndio kwanza tunaanza darasa, ni mdogo mdogo. Sasa kama uwezi eti nitie hiyo nani kwenye ulimi. Mnatia ulimi kwenye masikio na ni machungu kama kitu gani? Mtu ana miezi miaka hajatia hata kuchokonyoa ule uchafu na bado unaweka masikio. Itakuja hiyo hapo hiyo.
Sweet Nay jamani. Sasa mimi nitaweza huo ujinga kweli?
Eti vitu vya kijinga. Ujinga ujinga eh? Sasa hivyo vitu vya kijinga unavyoviona wewe ujinga, una mwenzi ukamfanyia utoto vitu twa kijinga kijinga, twa tofauti tofauti, tumemfanya wewe tofauti, ndio maana unalia. Ndio maana saizi umekaa unaomboleza. Sasa endelea kusema vya kijinga.
Ndio ujinga. Hata kama yaani kweli ulimi wangu ndio kwenye hicho kinani kwenye sehemu ya kuko nani pale. We sweet. Ni kweli nataka ndoa yangu ibaki, lakini hapo katikati ulimi. Ni kweli nataka msaada. Nataka unisaidie ndoa yangu irudi kwenye yani kama zamani, tuseme kama zamani, lakini sasa ulimi pale uliposema, yani kweli ndo niweke sweet. Nipe hata ya chini chini, ya chini chini, mengine mengine labda. Hapo ungesema kunyonya chuchu. Chuchu naweza kujitahidi, hiyo hazina shida, lakini ulimi.
Na kitu kingine, ngoja nikuongezee tu. Usigande sehemu moja, shusha mkono wako taratibu mpaka kwenye korodani zake, mchezee humu kwenye pachupachu taratibu, unapandisha unashusha, unapandisha unashusha, unashika zile korodani, mara ni laini kama umeshika yai la kienyeji, ukilivunja una hasara. Kwa taratibu, na akitaka Usiwe na haraka ya kumpa. Mchezee mpaka alegee, yani lege lege. Hapo loksa. Upo hapo. Vitu vidogo vidogo ambavyo wewe unaviona ujinga ndio hivyo hapo sasa. Leo kazi ndio hiyo mwali.
Sawa sawa. Kutoka Mbeya. Yameniingia.
Mawili, ndoa yako ishapona. Yaani kama palikuwa pamemeguka nimeshapaunga. Mimi naondoka zangu. Naondoka kama ifuatavyo.
Mbona nimepatikana ndugu yangu? Ila sawa sawa, haina shida. Nitafanya tena, nitafanya kisawa sawa. Mwanamke ashindwi bwana, wala hajawahi kushindwa. Kwa hiyo na mimi kama mwanamke nitajitahidi na nitafanya na nitakupa majibu.
Ehe. Hapo sasa umeona, hayo ndo mambo. Kitu kingine, usije ukatoka gorini Ukaufuata mpira nje. O Maliki.
Kwani nini bwana? Mimi si mwanamke, nitatumia wanawake wangu nihakikishe nafanya hayo yote ambayo Sweet ameniambia. Nitashindwaje? Wamewezaje? Mimi nishindwaje tena? Nitamkamata kisawasawa, nitazidisha na vingine vya kuzaliwa navyo. Nitaongezea au nikiamua nitafanya vile vile nilivyomfanyia wakati ananitafuta. Nitaweza. Kwani bei gani? Pote ya pote. Kikubwa ndoa yangu iwe kama zamani, irudi vile vile. Yaani nampenda sana mume wangu. Ni lazima kama mwanamke nilimrudishe kwenye himaya yangu. Kama aliye naye ni mwanamke kama mimi. Sasa nikiwa kama mwanamke ni lazima nipambanie ndoa yangu. Lazima nipigane kwenye ndoa yangu. Lazima nitoe jasho kwenye ndoa yangu. Nitapambana, nitapigana kama mwanamke. Nitafanya zaidi ya Sweet alivyoniambia. Siku akija hapa, nitamshangaza jinsi nitakavyoipindua hiyo serikali ya kutekaji.